Nakusikiliza mdogo wangu.
Ndio nimekuja na shida.
Shida ipi tena mdogo wangu?
Anahitaji nikopeshe pesa kidogo.
Pesa mdogo wangu, niko vibaya, nitakulipa ada mtoto shule, sina hata pesa hapa. Ila subiri siku mbili tatu hizi, kuna mchango unaosikilizia pesa. Kama nitaipata nitakupa.
Kweli?
Ah, sijakuamsha mdogo wangu, nitakupa.
Sema nakuamini.
Eh, nitakupa mdogo wangu, usijali.
Basi sawa, nitarudi.
Haya, karibu.
Wasalimiage bwana wadogo zangu wakirudi shule.
Haya, hamna shida.
Haya.
Kashakopa kopa kabisa damu huko, anataka mimi nimpe pesa. Sina hata pesa ya kumpa.
Kwa dada, sasa vipi?
Poa tu, karibu.
Asante, vipi ile issue?
Ah, issue iko poa.
Ete.
Eh, lakini kuna habari njema nyingine mdogo wangu imetokea.
Habari mpya?
Eh. Ah, kuna jamaa fulani ametokea kukupenda, anataka awe na wewe. Lakini sio kwa kuishi wote. Anataka awe na wewe usiku mmoja tu. Kuna pesa atakupa. 1 milioni akasema atakupatia.
Tena?
Eh.
Ah, dada sikuelewi.
Unielewi vipi?
Mbona unakuja na habari mpya eti?
Eh, habari mpya na mzuri.
Hivi kwa hiki kitu unachoniambia umekaa ukafikiria yani mpaka unakuja kuniambia?
Sikuambia kwa ubaya mdogo wangu.
Ah, shida kuelewa rafiki yangu.
Kwa nini?
Wewe ukaniambia vitu kama hivyo dada eti?
Hapana.
Yaani kukuheshimu kote huko kweli?
Ah, kwa nini nimekuvunjia heshima mdogo wangu?
Ah, hizo sio habari za kuniambia dada. Yaani nimekuheshimu, nimekuheshimu. Kwa nini unanichukulia hivyo dada?
Ah, ndio hivyo mdogo wangu.
Ah, kama ikishindikana bwana basi. Sawa?
Ah, usiondoke mdogo wangu.
Basi bwana.
Usiondoke mdogo wangu, karibu.
Vipi sister kuhusu ile shirt?
Ah, ile kazi naifuatilia. Baada ya siku mbili tatu kila kitu kitakuwa sawa. E, mambo yanaelekea. Ila nawe umezidi. Yaani umeweka kidao kwa yule binti tu, mimi hata unifikirii dada yako hata nini.
Ah, sasa sikia, wewe nimekupa kazi, fanya kazi. Mimi nimekwambiaje wewe fanya fanikishe kwa kitu. Yule dada mimi nitampa 1 milioni, wewe yako hapo 500,000 kabisa.
Ah, kama hivyo sawa, hamna shida.
Sasa shida iko wapi? Wewe unasema tatizo hela unagewa.
Poa, wala sikuangushi. Sijali.
Eh, fanya hivyo sasa. Niambie shemeji.
Ah, shemeji nimekuja na shida.
Eh, shida gani shemeji yako?
Na shida ni 50,000 tu.
Shemeji ulivyoniambia una shida nikajua sijui shida gani. 50,000?
Sema, yaani mibano tu mambo yangu fanya mibano.
Sasa 50,000 ni shida kwa wewe kweli 50,000? Mimi nitakupata milioni shemeji. Eh?
Ha? Kweli?
Eh, lakini mwenyewe tukikubali.
Ha?
Eh. Yaani ukiwa na mimi utatulia. Kuwa na mimi nitakupa kila kitu unachokihitaji.
Sasa mna akili kweli timamu wewe? Wewe unaongea vitu ambavyo havieleweki hapa.
Mimi nashinda kuvielewa. Mimi nimekwambia nataka uwe na mimi. Nitakupa zaidi ya hiyo 50,000 unayotaka.
Unanichukuliaje yani?
Sasa naongea nini sasa? Mimi nakujulisha tu vitu vizuri tu.
Shida zangu na hizo mada hapa, yani haviingiliani. Sio unaelewa?
Mimi nakuhitaji. Utatumia, yani utakula vizuri, utaishi vizuri. Utakuwa unaombaomba hivyo. Wewe unajidhalilisha hivyo. Utaelewa Sasa unakuwa hivyo shemeji yangu eh.
Yaani kwa mpango huu umefeli.
Ah.
Sio unaelewa?
Yaani sio kwa na shida ya 50,000. Sikia, mimi nitakupa kila kitu unachotaka.
Shida zangu zishie hapo, sawa?
Nitakupa kila kitu unachotaka. Sikia shemeji. Sikia, tulia.
Kazini, sawa, Katafute wengine.
Tulia basi nikuelekeze. Shida nini basi usiende basi.
Yaani sina mkosi gani jamani? Ah!
Hivi kaka, mbona umenishtua hivyo? Umekuja bila hodi yani? Shida nini?
Hivi.
Kama kaa.
Mbona kimya sana?
Kimya kipi kwa au kuhusu ule mchakato?
Eh, naona siku zinaenda kuna kimya.
Ile kazi wewe niachie mimi, kazi inaenda vizuri kabisa. Sasa una shida gani brother? Mimi nainyosha, ninanyoka kabisa. Nipo kwenye mchakato brother.
Kwa baada ya siku ngapi?
Yaani hapa sababu ile mtu nilompa kazi mwingine kaniambia baada ya siku 2 atanipa jibu. Kwa hiyo sikilizia baada ya siku 2 yani. Itakuwa fresh.
Kwa siku nyingi siku 3, mara tena siku 2, mbona siku zinakuwa nyingi na kazi nyingi sana.
Sasa kaka, kazi sio rahisi kama unavyodhania unajua.
Wewe sikilizia tu.
Muda unaenda ujue.
Naelewa. Sawa.
Kwa basi. Nitakuachia funguo utaelekea.
Sawa, baridi poa.
Nyangu, vipi mbona kama una mawazo sana?
Mimi mke wangu, maisha haya tutaishi mpaka lini? Sijui tunakula kitu gani, nadaiwa hela ya kodi na vipengele kibao yani. Kazi nimefukuzwa, tutaishi hivi mpaka lini?
Ndio unachofanya wazo hivi muda wote.
Mbona naweza nikawa na furaha kwenye hali hii? Ya kitu gani labda?
Sasa mbona kila mtu anapitia eti kupitia kwako wewe basi ndio ufanye yani uwe huna raha hivi. Kama nini? Mtu anasema nataka niende. Sasa nitarudi muda sio mrefu.
Mimi kutulia upendagi, yani muda wote napenda tu wewe unahangaika. Haya, unaenda wapi?
Naenda kwa shoga yangu hivi hapo mtaa wa pili hapo.
Nenda habari zako, usichelewe kurudi.
Basi sawa. Wewe pumzika.